Unajua chochote kizuri nilichokifanya mimi na kikapata umaarufu na kikafanikiwa, nyuma yake iko media. Hata ile hamasa ya Simba bila media singeweza. Haji peke yake tutatumia social media tu peke yake. Kuna mtu atumii simu ya mkononi, kuna mtu ataka atasikia kwenye radio, kuna mtu ataka kusikiliza akuone kwenye TV. Kwa hiyo without a media hakuna hamasa yoyote tunaweza kufanya. Hakuna. Yaani hakuna, never. Wewe utasamba we, lakini mwisho wa siku utaitegemea media. Na ndio maana tunawaita, tunazungumza, tukibishana, tunaelimishana. Lakini kubwa ni washukuru sana sana vyombo vya habari kwa kazi kubwa mnaoendelea kuifanya ya kusimamia na kuandika na kuutangaza mchezo huu murua kabisa duniani wa mpira wa miguu. Na media ya Tanzania, niwaambie kitu kimoja, mnaishi katika nchi ambayo mchezo wa mpira wa miguu ni totally uendawazimu. Yaani kama ili taifa letu siku likifanikiwa, Mungu ndo pap kapanga yake, tumeenda Qatar. Wallahi alazim nchi itapagawa. Sijaona mimi nchi inapenda mpira kama bado tu hatujafika kwenye ile peak. Siku mfano pip, Mungu sio kaja Kameruni hapa, ndio siku na qualify mechi inachezewa taifa hapa. Labda sio kaja Ivory Coast nimempiga 2 au 3 tunakwenda Doha. Subhanallah. Haitawezekana. Yaani hebu pata picha tu, siku tuna qualify kwenda World Cup. Hata kazi hiyo mnoifanya nyinyi mjue mnaishi katika nchi ambayo mchezo wa mpira wa miguu ndio kitu kinachopendwa kuliko jambo lolote nchi. Yaani hakuna kitu chochote kinachozidi. Ndio maana mtu kama Kidao, katibu wa mpira, kuna wakati nilikuwa mtania kwa katibu mmoja, unajua ukiwa katibu mkuu wa Fati ni kama vile nawe kama unatawala hivi eneo lako fulani hivi. Unasimamia jambo ambalo linapendwa sana. Niangalieni tu vibe la juzi tumeshinda na Burundi. Maana kuna juzi kuna rafiki yangu kanitania, kwani sisi tusha qualify nini? Yaani ile namna ambavyo watu walivyoeuka. Sasa imagine tusha qualify. Kwa hiyo endeleeni kutangaza kwa sababu hili ndio jambo linalosomwa zaidi, linalotangazwa zaidi, linaloandikwa zaidi. Kila mtu anapenda mchezo wa mpira wa miguu. Na sasa hivi tunawashukuru kina dada wanakwenda sana viwanjani. Juzi nilikuwa naangalia katika kila watu watano labda mmoja mwanamke. Na unajua watu wa kike wanapendeza na zile jezi na vimodo vile kwa hiyo kuna kuwa na raha uwanjani. Yaani sasa hivi uwanjani kuna kuwa na raha. Sasa endeleeni kutangaza, endeleeni kuandika sana kwa sababu na nyinyi unawapa vile vile sehemu fulani ya majukumu yenu. Lakini mwisho na kipekee niwashukuru kamati ya kina Pasco, imefanya kazi nzuri. Mimi kusema kweli, mimi sikuwepo wakati wa mechi ya Kenya, nadhani tulikuwa tuko Zanzibar. Alinipigia katibu kunambia, lakini nilisupport na nikapeleka kwenye social media zangu, nikaiandikia timu ya taifa ujumbe maalum, nikapiga simu kwa unajua mimi nina utaratibu wa kumpigia mchezaji, yaani watu waone ile thamani. Mara mwisho tumevuka CHAN nadhani miaka Maximo 2009, CHAN 2009. Yes. Kwa 10 years back. Tunakwenda kutengeneza rekodi nyingine, lakini tunakwenda kutengeneza rekodi kama alisema katibu, mwaka huo tumefuzu AFCON, mwaka huo tunakwenda kufuzu CHAN. Na bahati tulionayo tunaenda kucheza na Sudani ambao ndo tuliwatoa wakati tunakwenda CHAN ya 2009. Na ilikuwa Ivory Coast?
Ndio tuna ilifanyika hivyo.
Ilifanyika Ivory Coast, lakini tuliwatoa Sudan. Yes. Nakumbuka kina Chuji, kina Haruna Moshi.
Tuwapiga hapa na
Hapa, tuwapiga nyumbani na ugenini. Sasa tunaweza, kwa hiyo tu niliwaunga mkono sana. Na walifanya kazi kubwa kwenda Burundi na kusupport yale yaliyosemwa semwa pale katikati ya cheni. Wakati mwingine unajua unapokuwa na umri kama wa Pasco na umri wengine lazima kidogo ujue anakuwa kuna wakati kidogo utakuwa ndo umri huo. Lakini nao ukiwa box kidogo unakaa sawa, nasema hapa sawa, tunaenda vizuri, mnarudi kwenye mstari, mnakaa sawa na mambo yanakwenda, kwa sababu sisi wote ni wamoja. Mimi nimefanya kwenye media kwa miaka mingi. Kwa hiyo mimi ukinitoa kwenye media kwanza unaniudhi. Yaani mimi nina kazi gani? Mimi sijui kusoma engineer, sijui daktari, sijui chochote. Kazi yangu yote ndo hii. Sana sana ndio kufundisha madrasa Alifata. Sijui kufanya kazi nyingine zaidi ya uandishi. Sasa leo ukiniengua katika eneo langu, utakuwa umeniangusha. Lakini niwaambie tuko pamoja.
Tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja, tutaendelea kuhamasisha mpira wetu, lakini tutaendelea kuhamasisha na nchi yetu. Kikubwa ni upendo, mshikamano na umoja. Hawa ndugu zangu wasanii, kuna wakati huwa watu hawaelewi. Hata kule kwangu walikuwa hawanielewi. Wewe una entertain vipi hao? Wewe mampira na hao wapi na wapi? Hawa watu wa wapi hawa? Nikamwambia nyinyi jamani, niachieni mimi. Walipoanza sasa kujaza uwanja pale, wengine wakaanza kuniambia du, tunaanza kuelewa. Katibu, mimi nina utamaduni, siwezi kukaa wiki mbili bila kualika watu nyumbani kwangu. Lakini watu ninaoalika sehemu kubwa ni win-win situation. Tunakula ubwabwa, tunafanya nini? Baadaye na mimi nikiwa jambo langu, bwana Steve, hebu nipostie. JB, hebu nipostie. Diamond, hebu nifanyie hiki. Hawa kwa mchango mkubwa wameufanya kwangu. Kwa hiyo siwezi eti nikasema eti hawa, mtu akiniambia watu sio watu wa mpira, nani alozaliwa na FIFA? Hawa ni watu wa mpira. Kwa hiyo mimi wakati mwingine hawa tunawatumia kama alivyosema mwenyewe Steve. Yule msanii nani yule wa comedy wa Nairobi anaitwa nani?
Omondi.
Angalia alivyo, unajua alituvuruga yule Egypt nini hamjui ile mechi na Kenya. Zile posti zake ukiona unapata kama wazimu. Yaani anakutia hasira na kuudhi wachezaji wetu. Bahati nzuri wanasoma nani social media. Kwa hiyo kila mtu ana mchango wake katika jambo hili. Tusione kwamba watu fulani hawana maana pale. Mimi naona hao wote, ili mradi lengo letu iwe nchi, interest yetu iwe nchi. Tukiweka nchi mbele kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo niwashukuru sana tena. Basi leo sina mengi. Sasa tunakwenda kwenye vita ya Sudan. Mzee, mimi nakuahidi, Pasco nakuahidi, kwanza tutakupeni ushirikiano 100%, lakini nakuahidi ni kwamba mechi ya Sudan, maana promo ujue zina kiasi. Ukipanga kwa mfano ya Burundi, mimi niliwaambia kina Karigo tufanye ya kiasi, isije kata matatizo. Nilikuwa na maana yangu kubwa sana. Hii sasa tunavuka lengo. Yaani unafika, unasema, mimi kuna wakati nilipoona pale yale mapengo nikasema ile ndio sawa. Yale mapengo yale. Alafu hii inapiga kubwa hii na Sudani kwa sababu hii ni mechi ya mwisho. Tukishinda tunaenda Khartoum tunamaliza kazi. Kwa hiyo lazima tufanye promotion kubwa, ile kubwa Yanga Afrika wanaita kubwa nini kuliko tuifanye hiyo.